Myself as an example. My last relationship that was very messy online, we make decisions. Even our families, our fathers and our mothers, we know who makes decisions. We come from families that mama alikuanga akisema left, kila mtu anasonga left. Na unapata mama na dad wamekaa pamoja for 50 years.
Na akisema left ni left.
Ni left. Basa hizi unapata dem anasema left, mwanaume anasema right. Sasa wamekaa, kuna mse anaenda penye anaenda.
So Obinna, ni like relationships za nowadays ni kama kila mtu ni kichwa.
Kila mse ni kichwa. Now that's what happening.
Na itaisha kweli?
I don't think so unless we change a few things. You see, now this is me owning up to the roles I played. So the minute we met like this and I noticed this lady was not on social media na alikuwa nini, alafu ni msee ni kama ametulia from what I saw from the onset, I was like, ah, mi pia nimekuwa single for a while, why not? Nikasema all this other relationship nilikuwa nikikaa tunakaa tunapimana tunapimana nachoka before niko like, hey, huyu, nikasema let's just do it, and that's how we ended up moving in together very fast and everything was rushed. So when that happened, then I realized she was a different person. I decided now to be the woman in the relationship.
Oh.
Yes. So nikanyamaza. So confrontation ilikuwa less because when you bring a confrontation, ataanza kulia, and so you avoid. So I would pull up home, I would get home mapema, nicheze na watoi nini nini, watoi waende kwa bed 9 p.m. because of shule the following day, nimekaa na watch movie nini, then msee ata show up kitu saa 5 usiku kama zake zime nice. Unaona? So akishow up hivyo, now what do you do as a man? There are different ways. One, unaweza enda zile, umetoka wapi?
Saa hii ni saa ngapi?
Saa hii ni saa ngapi? Unaingia kwa nyumba ya nani saa hizi kama zako zime nice? So that's one. The second thing, ataingia kusema, hey, babe, si tulikuwa tushaongea hii story mazee.
Kuja saa ngapi?
Sasa saa hizi mazee, cheki mazee, watu hiyo wamekungoja, tumekula huku kuwa mazee, and then nimekwambia mazee, don't drink and drive. Ukishawaka, tuseme saa hizi uende uvunjike mguu, utataka tuendelee kwa nawe kwa relationship? Na nimekosa wewe umetaka. Ah mazee, hapo umechoma hapo mazee, mazee change mazee, si poa. So kuna hiyo of which I was doing most of the time. Like, hey mazee, tumebonga hii story. Then you keep quiet.
Na hakuna change.
There's no change. Aya, nyingine akiingia hivi kwa mlango nakutana naye na ngumi. Pa, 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 pa. Nini wewe nimekwambia nini? Rudi penye umetoka wewe, na ufunge mlango. Na ufunge pia gari. Na so mwache sasa akae hapo nje because gari pia ni yako. So mwache alale hapo nje alie kwa majirani, hey, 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 kesho kesi ikue ni nini nini nini. Then but you know whether watakti ile ya kwanza, umetoka wapi, ya pili utulie, ya tatu ya mangumi na whatever. Kama mtu anataka kuchange, atachange mwenyewe. Kama hataki, so you keep quiet for a while, you're like, hey, hii I change kidogo, you try talk again, you bring a third party, of which I did. You bring a third party, you sit down, hey, your daughter is, why are we having this conversation?
So to you ulikuwa ready kusettle kabisa.
See, I'm telling you, me, I was tired of bro, nilikuwa nimekuwa soko for a while, nikammeet msee, I'm like, yeah, yuko social media, nini, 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 whatever. I'm like, from what it seems, ni msee mfit. Is what happened with myself. Because the first time, uliignore, mara pili ukaignore, mara tatu ukakuwa wewe ni ule msee soft, mazee, si you try nini, and then ikafika point sasa you become numb, so you just keep quiet. So hata kuja hiyo time atafika tu nile afike. Unajua, by the way, when most people are intoxicated, wanajifanyanga wajui chenye inafanyika, ama kuna wengine wajuangi. So msaki kama zime nice, and then you know most ladies time zime nice wanakwanga ovulation iko vibe, joto nini nini. So kwake itakuwa iko normal, lakini sasa pia umetulia, umeshachoka tu zile uko like, man, I need to leave. So unaanza kutafuta exit strategy.
Sure.
And then as a man again, kama niko kwa hii hauna dem na tumeishi naye na nitoke na hizi vitu, oh, umefanya vibaya, unatokaje na kila kitu? Da, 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 da. Ukiwacha tena, bro, unawachaje vitu zako wewe? We ni fala wewe, unawachaje nini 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 nini?
So people wanakuanga haraka kujudge.
That's what happens all the time. And as a man, normally you are guilty until proven innocent. So you find if anything happens, even to other people, tumeona for the last 2-3 weeks, social media imekuwa macouples zinakosana nini, nani anexpose nani. Normally, when the lady talks, either unge kwanza ama unge after, automatically mwanaume anakwanga titit, weka hapo kwanza mpaka to prove. Then wakiprove mwanaume aka innocent, watu wana mind business zao. Like, oh, ako innocent. So tufanye? So, okay, so utashinda ukiannounce, utashinda kama tuambia. So that's what happens. So you find every situation that happens, There's normally the perpetrator and the victim, but most of the time you find the victim plays an important role in that part for whatever reason.
Okay.
People know normally they have their excuses and they have their reasons why you stay, why you take whatever. And then kukipita after when something happens now is when now people want to chip in with ideas and concepts.
Kweli.
But the main thing that we lack, guidance and mentorship. The people who are in working marriages are very few. Majority are pretending.
Oh, wale wengine wote wanajifanya.
Bro, out of 10 marriages that you see that are okay, 9 of them are pretending.
Hawako sawa.
You can take that to the bank. Bro, how many married men do we roll with and we sit na anakwambia, "Mimi ile nyumba guy.
Wanapambana na hali.
Sasa tena kurudi kwa hiyo nyumba mazee."
Sitaki hata kuienda.
But ukiona online, hey, my birthday, my baby just did nini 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 nini.
Mambo iko
So, most out of 10, bro, any other person who's watching this interview, if you're in a relationship, bro, kaa kwa relationship yako, wacha kucompare na any other relationship.
Utaumia.
Ati unakaa, oh, mbona unifanyi sijui nini, huyu ana.